Ukisikia kwamba mambo ni mengi muda hautoshi, ni kweli mambo ni mengi muda hautoshi. Kuna muda unajaribu ushike hili, mara limekuja hili, mara limekuja lile, mambo yanakuwa mengi kweli kweli. Sasa bwana, mimi najua tu nitakutana na comment huko nini na nini, lakini wacha niwaletee story ambayo imenifikia katika dawati langu, nikasema kwa nini nipate peke yangu hali ya kuwa ndugu zangu pia wanahitaji kupata chakula hichi, waweze kujua nini kinaendelea mjini. Kuna story ambazo zinaendelea nyingi sana katika mitandao. Kama unakumbuka kuna story kama mbili au tatu nimekuletea kuhusiana na msuguano kati ya Tanasha na Mama Diamond Platnumz. Sasa msuguano huu bado haujaisha na unakoelekea ni pabaya sana, kwa sababu mwisho siku Tanasha atashindwa namna ya kuweza kuishi kwa amani katika nyumba yake, na mwisho siku mama na kijana kama kuna mtafaruku fulani hivi utaingia. Kila siku tumekuwa tukielezwa kwamba Diamond Platnumz anamsikiliza sana mama yake, yani ni mtu ambaye anamsikiliza kuliko kitu kingine kweli, na kweli lazima umsikilize mzazi. Diamond amestruggle na mama yake, amehustle na mama yake, baba yake alikuwa hamjali, kwa nini asimsikilize mama yake? Ila sasa pointi za mashabiki au kwa mujibu wa mashabiki wa Diamond Platnumz huwa wanasema kwamba ni kweli hauzuii kumsikiliza mama, ila unamsikiliza hata katika engo gani? Mama anakuambia simtaki huyu mwanamke na umeshazaa naye, kwa nini usimshawishi mama amkubali? Ila we unakubali, unaachana na mwanamke. Mama hamtaki Hamisa na mjukuu, ni damu yako ile, unamkubalia mama, baada ya kusimama umwambie mama huyu ni mtoto wangu, mshawishi mama na maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo moja kwa moja mama Diamond Platnumz hamkubali Tanasha kwa sasa. Yani kuna vitu ambavyo Tanasha sijui amevifanya havijampendeza, kwa mwisho siku amekuwa akimfanyia vitimbwi mara hichi mara kile, ili mradi tu Tanasha aweze ku give up mapema na aweze kufungasha virago vyake aweze kurudi kwao Kenya. Sasa kuna story ambayo imetokea ndani ya familia na tukaweza kufahamishwa na mtu wa karibu wa familia, nikasema si mbaya nije nikujuze. Iko hivi, kama unakumbuka kuna story tulikuletea kwamba mama Diamond Platnumz alienda na ndugu zake kama sita hivi kumuona mtoto Mbezi kwa Tanasha. Kwa alivyoenda kumuona mtoto, Tanasha akawapa pale mtoto, amebeba mtoto akasikia joto. Tanasha akaenda chumbani na mtoto. Alivyoenda chumbani na mtoto akajikuta wamesinzia pamoja. Kwa mwisho siku mama Diamond akachukia, sisi tumekuja kumuona mtoto alafu wewe unajifungia na mtoto chumbani mnalala. Kwa hiyo hawa watu mliowaleta wamekuja kuitazama nyumba yako au inakuaje? Kwa mama akawa amechukia. Lakini yote haya kuna kiini ambacho kipo chini, kwamba nakumbuka Mange Kimambi aliwahi kutuletea hizo story na The Originalist, wakasema kwamba kuna ugomvi kati ya Tanasha na mama mkwe wake. Tatizo ni nini? Uncle Rally alienda Kenya, akutana na wale watu wanaitwa Donna Gang. Tanasha ana timu yake pia inaitwa Donna Gang. Kwa hiyo alivyo, jamani, baba mkwe wake Tanasha jamani na nini, kuna mama mmoja akampenda Uncle Rally. Alivyompenda Uncle Rally, Uncle Shamte mume wa Mama Dangote, wakaanza mahusiano huku na huku. Mama mkwe akaja kujua, akajua yule mtu ni miongoni mwa timu ya Tanasha, akachukia kwa akajua Tanasha moja kwa moja amehusika kufanyeje, kumtafutia Uncle Rally yule mwanamke. Kumbe Tanasha hajahusika kwa namna moja ama nyingine, ni wao tu wanajua ilikuwaje, walikutanaje huko. Mama akamnunia Tanasha, ndio mwanzo wa kununiana. Sasa kuna mtu akaja kama vile kutuandikia waraka fulani hivi, akasema jamani, kinachoendelea mnakijua ni hichi na hichi, nami nikasema si mbaya, wacha nipite katika kile alichokiandika, alafu mimi nayo tutajua namna gani tunaweza tukajadiliana kwa pamoja. Aliandika hivi: hali sio shwari pande hizo hapo, mtu tatu wanasuguana vizuri sana usiku na mchana, akimaanisha mama Diamond, Diamond na Tanasha. Kwa wale waliokuwa wanajiuliza ni kwa nini Bi Sandra safari hii hakuvaa na hakuwa na mashauzi kwenye sherehe za 40 ya mjukuu wake kama kawaida yake, jibu ni kwamba bibi alisherehekea tu ili asitupe sisi waandishi na watu wengine wa Insta maswali ya kujadili na pekepeke, ila wala hakutaka kabisa hata kutokea kwenye hiyo 40. Ni kwamba mama Diamond Platnumz hakuwa na shamra shamra kama ambazo amekuwa nazo kwa Tiffah, kwa Nillan na kwa watu wengine huko nyuma ambao amewahi kusherehekea. Kwa Tanasha kweli, kiukweli tuzungumze ukweli, alipoa sana. Mpaka watu wakasema mbona mama amepoa? Hata alivyokuwa amevaa, yani hajavaa vizuri akapendeza, yani anatupiaga makeup, alivaa lilemba sijui kichwani na dela, dela lenyewe watu wanasema kama kijora cha 8000 pale Kariakoo, yani hata kudamshi kiasi hicho. Sasa akaendelea kuandika kwamba wale mlioenda kwenye 40 nadhani mtakuwa mliyaona mengi. Ukweli ni kwamba sio kuwa Mondi hakumnunulia mama yake nguo. Unaambiwa mama Chibu katafutiwa madesigner wa nguo na makeup artist watatu watatu, ili ikitokea hakupendezwa na huyu basi achague kutoka mwingine, ili mradi tu avae apendeze na mashauzi yawepo. Kama kawaida ya mama wa star mkubwa lazima awe fire, lakini bibi alibwaga chini wote, akatafuta dera na kilemba juu kama cha kavamia shughuli za wenyewe. Sasa hapo akasema kwamba kumbe mama alitafutiwa madesigner karibu watatu. Mama anatakiwa apendeze. Sasa unajua ndo bibi mjukuu tena anatolewa nje, tangia anatambeba pale mapicha manini. Kwa mama akatafutiwa madesigner watatu, huyo atamshonea, wote atamshonea nguo itakayompendeza ndo atavaa. Makeup artist akikupaka ukiona wanja wake umepinda, mwambie bwana we niletee ile ya kuondoa makeup nijifute hapa sasa hivi mimi nipakwe tena vizuri. Na ndo maana akaletewa makeup artist watatu, madesigner wa kumshonea nguo watatu. Lakini alichokifanya bibi akaenda akachukua ndani dera, kama ambavyo umeona picha zake, alivaa zake dera, akavaa na lemba kichwani, siku ikaisha. Unajua hata mimi nilikuwa najiuliza, mama kweli anavyotupiaga, anatupia tu kwenye shughuli za watu, shughuli ya mjukuu wake anakuwa hivi. Mambo ni mengi, muda hautoshi. Kumbe kuna siri nyuma ya pazia tulikuwa hatuijui. Akaendelea kuandika kwamba Tanasha ni kama vita inamshinda, sababu kujibizana hawezi. Yale mambo ya kurushana roho kama alivyokuwa akifanya Zari akitibuliwa na watu wa Madale, Tanasha hayawezi. Na hivi ninavyowaambia, mbali na mahawara wa kando alionao Mondi, bi mkubwa yuko mbioni kumtafutia mwanaye chuma kipya amnyooshe Tanasha. Tanasha alienda kwao Kenya tu baada ya 40, ila hata kuondoka kwake ilikuwa ni kwa mbinde. Yaani bi mkubwa alikuwa anataka Tanasha aondoke ila mtoto amwache. Jamani, huyu mama mbona anataka kutuletea makubwa? Mtoto ana mwezi sijui ndo kwanza miezi miwili anaelekea, alafu eti mtu anamwachaje mtoto? Mbona vitu vya ajabu hivi jamani? Yaani eti mama tena amefikisha miezi miwili, mama aache mtoto ananyonya kabisa na miezi miwili, kafikisha juzi tarehe 2, unakuja jamani kumwacha mtoto, wewe unaenda Kenya peke yako. Mbona makubwa? Tanasha ameenda Kenya, kuna kampuni moja ambayo ilimuita, ameenda kuwa brand ambassador wao. Kama umeona baadhi ya picha ambazo anasaini mkataba, ni kweli Tanasha yupo Kenya na alienda kwao. Kwa hiyo inavyoonekana kipindi anataka kuondoka, mama hakufurahia. Yaani alikuwa anataka tu aondoke amwache mtoto, akienda aende huko huko, yeye atamnyosha maziwa. Unajua watoto siku hizi wengine hawanyonyeshwi, wanakamuliwa tu maziwa au wanaletewa maziwa fulani ambayo yatakuwa ni maziwa fulani ya lishe, anapewa mtoto na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo hii nalo ingekuwa kali ya mwaka. Lakini mwisho wa siku nasikia Mondi alisimamia mchongo mzima, akasema no mama, lazima aende na mtoto wake. Na Tanasha naye akajisimamia. Lakini Tanasha hawezi kujibizana kama Zari. Zari alikuwa akifanywa hivi, anaenda Insta, anachamba, mtajijua wenyewe kama kichambo kimwafikia kijawafikia. Atarusha madongo, mama na Esma mtajiju. Mwisho wa siku story imepita hivi. Mambo yameisha, mnaendelea kuzungumza. Kwa upande wa Tanasha ni mtu ambaye hawezi kujibizana. Yaani eti ile sijui kimefanyika hivi, ni mdada fulani mkimya ambaye hapendi maneno, mpole. Kwa hiyo hata ile ukimchokonoa hawezi kujibizana. Na mpaka watu sasa hivi wanajiuliza, mbona Tanasha hajamtakia heri wifi yake kuolewa? Au kweli ni kiki? Au ndo vile mama amemkera mpaka mawifi anawachukia? Sababu mpaka dakika hii hajamposti Darin kumtakia heri katika ndoa yake. Diamond mpaka sasa hivi hajamposti Darin. Nini kinaendelea katika familia hii? Kumbe kuna msuguano mzito ambao unaendelea na mambo ni mengi, ndio vile muda hautoshi. Lakini mbali na hilo, tunaambiwa kwamba mama yuko mbioni kumtafutia, ingawa Tanasha kamzalia mjukuu mzuri tu anafanana na kijana wake, lakini yuko mbioni kumtafutia mwanae chuma kipya kije kimtoneshe Tanasha. Kama unakumbuka Diamond Platnumz alivyoenda Dubai, Officially naye alienda Dubai. Moja kwa moja stories zikaja ni kwamba Officially ametumwa na mama Diamond aende tu amuumishe roho Tanasha. Officially akaenda kule akaonekana yuko backstage, Officially ni mama lao, Mondi baba lao. Watu wakasema sasa Officially ushaachana na Mondi, kwa nini unaendelea kumuumiza Tanasha roho? Kumbe moja kwa moja Officially alitumwa na mama Diamond. Mbali na hilo, juzi kwenye 40 Lulu Diva akaenda, kwa sababu ni dhahiri sasa hivi Lulu Diva na Diamond Platnumz wao ni mahusiano, akaenda akamkatikia pale akawa anamtunza pesa. Kumbe Lulu Diva pia anapambiwa na mama yake, mama mkwe anampampu ili mradi wamuumize Tanasha roho, Tanasha aondoke. Yote ni nini? Tanasha katika ile timu yake kuna mwanamke mmoja ametembea na Uncle Shamte ambaye ni mume wa Mama Dangote. Kwa hiyo mama anataka kulipiza kisasi. Wewe timu yako ametembea na mume wangu. Ni hivi, simwachi mume wangu, ila nitakachokifanya wewe mume wako naye utamjutia. Kwa hiyo kwa upande wa mzazi mwenzako Diamond nitakufanyia vitimbu mpaka mwenyewe utafungasha virago vyako. Dunia ina mambo mengi sana. Tutazidi kuona mengi kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Kubwa zaidi tu ni wewe kuweza kukaa na YouTube channel yetu ili tuweze kuyafahamu mengi. Lakini story hizi zote zinatolewa na watu wa karibu ya familia. Wao ndio wanakuja kueleza, jamani kuna hichi na hichi. Mimi nakumbuka story za Uncle Shamte zilivuma kweli kweli mpaka mama akaanza kununa, akaa na posti na yule mke mwenzie na mama Dangote ambaye amezaa na Uncle Shamte akapatia hapo mwanya, akaanza kumchamba, unahonga mawifi ili upendwe, una lolote mtu mzima ovyo, usimzalie bwana kama unaweza. Tukasema mama wewe naye shogangu kwa kuzaa tuna Uncle Shamte ndio unataka na mama Dangote azae. Mama Dangote akizaa sasa hivi sote utabaki wanamshangaa, mama una kijana mkubwa anazaa na wewe unazaa, unazaa nini? Kwa hiyo maneno yakawa mengi sana, nakwambia mama Dangote akawa anachamba mpaka mwisho siku akaenda kwao na Uncle Shamte akaanza kuwaposti mawifi zake. Kuna wifi yake mmoja akamkana kabisa Insta, akaanza kumchamba kama unakumbuka, akaanza kumwambia hatukutaki, unamng'ang'ania tu kaka yetu, wala hata hakupendi sijui. Maneno yalikuwa mengi sana, lakini yote ni yote, mambo ni mengi, muda hautoshi. Mama kachafukwa, Tanasha kaa chonjo. Tanasha mpole, Mkenya wa watu, hawezi kujibizana. Lakini tuende mbele, turudi nyuma. Kwa mujibu wa mashabiki ambao wanauliza kama ni kweli yote haya mama anayafanya kwa kutoka moyoni, kwa nini anamfanyia hivi kijana wake? Kwa nini anamfanyia hivi mkamwana wake? Mimi sijui, kwa sababu ni story ambazo sisi tunaletewa na moja kwa moja tunakuja kuziwasilisha kwako. Hebu tuambie kwa upande wako, vyote hivi ambavyo anavifanya unadhani ni vizuri kwa mzazi kumfanyia mtoto wake hivi? Kama ni kweli anavifanya kwa ridhaa au ni maneno tu ya ndugu pia wanataka kumchafua mama kwa namna moja ama nyingine? Unaweza ukadropisha comment yako. Karibu tena kwa mara nyingine, usikose comment, kulike na kushare, lakini pia kwa ambaye bado hujasubscribe, subscribe YouTube channel yetu ili ukawe wa kwanza kupata taarifa zetu. Bonyeza alama ya kengele. Bye bye.